Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu na siku ya leo niko pamoja naye Padri Joseph Mashauri. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Nashukuru sana kabisa kuweza kufika hapa parokiani siku ya leo.
Karibu sana.
Na mpenzi mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, tuko hapa leo parokia ya Mtakatifu Rita Goba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na kama nilivyokujulisha hapo awali, kipindi chetu ni Wito Wangu, na safari yangu ya wito leo ndivyo ambavyo naianza na Padre Joseph Mashauri. Baba, nikukaribishe kidogo kwanza, walau watazamaji waweze kufahamu jina lako kamili, na pengine kabla tujaanza kujua kwamba Padri Joseph Mashauri, waanze kufahamu uko awali ulipotoka na kuweza kufikia na kuitwa Padri Joseph Mashauri.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni kabla labda ya kuendelea, ni vizuri tukaribishe uwepo wa Mungu katika mazungumzo na kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina. Tunapokumbuka maneno yale ya Zaburi ya 23 mstari wa kwanza yanayotualika kwa kusema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. E Mungu Baba, tunakuita basi uwe pamoja nasi, uendelee kutulinda na kutuongoza ili kila mmoja aweze kupata kile anachokistahili kwa ajili ya mapenzi yako. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante sana. Nimezaliwa katika familia ya baba na mama, Baba Mashauri Lukuba na mama Regina Lugina, katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima, jimbo la Geita, nikiwa katika kigango cha Nyankumbu, sasa ni parokia teule ya Nyankumbu katika jimbo la Geita.
Ndio.
Katika makuzi yangu nikapata nafasi kusoma shule ya msingi na ufundi Nyankumbu, darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Ndio.
Kisha nikapata kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, sekondari ya Kalangalala sekondari kule kule wilayani Geita. Baada ya hapo nikahitimu, nikachaguliwa kujiunga na kidato cha tano na cha sita katika sekondari ya wavulana ya Tabora. Kwa hiyo baada ya kidato cha sita nikajiunga na shirika la Wamisionari wa Afrika.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka 2002 nilijiunga nao mpaka mwaka 2004, mwaka 2004, samahani, mwaka 2004 ndio nilijiunga nao mpaka 2006 nilipokuwa falsafa mwaka wa kwanza, basi nilitolewa kwa sababu zilizokuwa zimetajwa wakati huo, nikiwa nafanya falsafa katika seminari ya Holy Ghost kule Arusha Njiro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nilirudi nyumbani nikaendelea kufanya kazi kama mwalimu wa kujitolea katika shule ya sekondari ya Kamuhanga. Lakini kwa muda mfupi tu baadaye padre mmoja ambaye alikuwa mlezi wangu kule Tabora aliniita niende nikafanye kazi pamoja naye kwenye kituo cha wanafunzi cha Tabora. Kwa hiyo nilifanya kazi pale, alafu baadaye nikapata nafasi kujiunga na chuo kikuu cha Mount Meru kule Arusha. Lakini nilivyokwenda basi ikatokea kuna shida, changamoto za upatikanaji wa fedha, mikopo ndio ilikuwa imeanza kuingia, sikupata mikopo, kwa nikashindwa.
Ndio.
Lakini basi baadaye nikarudi tena pale Tabora kituo cha wanafunzi, nikafanya kazi mpaka 2008 nilipojiunga na shirika la watumishi wa wagonjwa ama Wakamiliani. Kwa hiyo nikajiunga nao kwa kipindi cha Njoo Uone, inaitwa Come and See program, nikaja nikafanya pale. Nilikuja parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani.
Ndio.
Kwa nilikaa pale kwa mwezi mmoja, alafu baadaye nikarudi tena Tabora katika majukumu yale yangu ya kazi pale kituo cha wanafunzi. Baadaye ni mwezi wa 9 mwaka 2008 basi niliitwa na nikaalikwa kwenda kwa ajili ya kozi ya maandalizi kwa ajili ya kujiunga na chuo cha falsafa. Kwa hiyo nilipelekwa Nairobi, Kenya, kule Lang'ata. Kwa hiyo nikawa pale kwa ile kozi ya miezi 3, alafu baada ya pale nikajiunga na falsafa katika chuo cha Consolata cha falsafa kule Nairobi. Nikafanya mpaka nikamaliza, alafu baadaye nikaenda mwaka wa malezi tunaita novitiate.
Ndio.
Nikaenda, tulifanyia katika jimbo sehemu za eneo linaitwa Karungu, Homa Bay kule Kenya upande wa Kisumu,
Lakini kule kule Nairobi Kenya. Ndio.
Kwa mwaka mzima tukawa katika novitiate, tulimaliza tukaweka nadhiri za kwanza, halafu nikarudi kwenda kujiunga na masomo ya teolojia katika chuo cha Tangaza kule kule Nairobi, Kenya. Basi nikasoma pale kwa mwaka mmoja, halafu baadaye ni kwa sababu za hali ya malezi na mazingira, kwa hiyo nikahamishiwa Morogoro. Kwa hiyo nikaenda pale kuendelea mwaka wa pili mpaka nikamaliza mwaka wa 4 wa teolojia pale Morogoro mwaka 2016.
Na baba, labda ni kurudishe nyuma kidogo. Ulisema pia uliingia kule Kenya, Nairobi kwa kujiunga na novisiati. Labda kidogo wasikilizaji wanaweza wakatamani kufahamu unapoongelea novisiati unamaanisha nini labda katika hatua hizi za malezi.
Ni kipindi cha mwaka mzima ambacho walelewa wanakaa sehemu maalumu kwa ajili ya kutafakari, kusali, lakini pia kujifunza karama hasa za shirika. Kwa mfano sisi ni shirika la watumishi wa wagonjwa, kwa hiyo tunajifunza zaidi kuhusu karama za shirika kwa maana ya huduma kwa wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapata nafasi ya kwenda kuwatembelea wagonjwa kwanza katika mazingira ya hospitali, lakini pia nyumbani, inategemea na nafasi inavyopatikana. Kwa hiyo sisi kule Karungu ni eneo ambalo nyumba ipo, lakini kuna hospitali ni ya shirika ambayo, kwa hiyo tunapata nafasi kujifunza karama za mwanzilishi wa shirika ambaye ni Mtakatifu Kamili, aliyetolea maisha yake kabisa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa na kuhakikisha kwamba anamuona Mungu kupitia wagonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajifunza kwanza darasani ile, halafu baadaye tunakwenda
Ishi.
kuishi kule katika mazingira ya hospitali, lakini pia mara moja moja katika familia, kwa sababu kuna wagonjwa ambao hawapati nafasi kuja kwenye familia. Lakini zaidi sala, kwamba hauwezi tu kaiishi karama kama si mtu wa kusali. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaweza kukiita ni cha mazoezi kwa mwaka mzima bila likizo yoyote, cha mazoezi ambacho unafunza karama husika, unapata nafasi kuishi, lakini pia kujichukulia silaha kwa ajili ya sala, na ili sasa utakapoendelea kwenye maisha mengine ya utume unakuwa tayari umeimarika katika mazingira yote, kwamba unaijua karama, lakini umeshajifunza namna ya kuishi, lakini pia unajua silaha kwamba sala ndio nguvu ambayo tunaitegemea.
Kabisa. Ndio. Kwa vitendo. Tutoke kwenye hiyo novisiati turudi 2016 ambao sasa ulisema ukarudi Morogoro.
2013 ndio nilijiunga pale Jordani.
Ndio.
Kwa hiyo 2016 ndipo nilihitimu.
Aha.
Kwa hiyo nikahitimu, safari ya tafakari ikaendelea, kwa sababu baada ya novisiati kwenye shirika letu tunaweka nadhiri za kwanza na huwa tunapaswa kuzirudia.
Okay.
Tunaweka mara kwa mwaka mmoja mmoja, tunaweka kwa mwaka mmoja mmoja, kila baada ya mwaka mmoja unarudia, unarudia, kwa maana ya kwamba upewe nafasi ya kujiangalia, je, hivi unaweza kuishi ile karama?
Ndio.
Je, lakini pia wale walezi wanaona mwenendo wako, je, unaimarika katika kuishi ile karama? Kwa hiyo kila baada ya mwaka mmoja unaomba tena kwamba naomba mwaka mwingine, naomba mwaka mwingine, mpaka mara nne zaidi. Kwa hiyo kisha fikisha miaka 4 unaweza kuomba nadhiri za daima.
Daima.
Kwa hiyo mimi nilivyohitimu niliendelea katika tafakari. 2016 mwezi wa 5 ndio tulimaliza. Kwa hiyo tulikaa mpaka 2017, mwaka mmoja baadaye, 2017 mwezi wa 5 ndipo niliweka nadhiri zangu za daima. Nilikubaliwa kuweka nadhiri zangu za daima, kwa hiyo nikaweka nadhiri za daima na ilikuwa tarehe 26. Alafu kesho yake tarehe 27 nikapata daraja ya ushemasi katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili, ambapo nilikuwa nikifanya utume wakati huo.
Okay. Ndio.
Ilikuwa sehemu yangu muhimu kwa sababu niliendelea kukaa kwenye mazingira ya hospitali, wagonjwa. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya kunisaidia kuendelea kujiimarisha katika utume wa karama ya shirika letu, karama ya shirika letu. Kwa hiyo baada ya kuwa shemasi, baadaye tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2018 nikapata daraja ya upadre katika parokia Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka.
Ndio. Oh.
Na baada ya pale siku hiyo hiyo ya upadrisho nilitangaziwa utume.
Ndio.
Kwa hiyo nilipangiwa kwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Nikolao Mikese Fulwe.
Ndio.
Mikese Fulwe. Kwa hiyo nikawa na nafasi ya muda wa mwezi mmoja hivi kwa ajili ya misa za shukurani, lakini baadaye nikaenda kuanza utume wangu kule Mikese Fulwe kama padre.
Na tukirudi nyuma kidogo, wakati tunajaribu kusikia historia yako, je, ni wapi ambapo unaweza ukatuambia hamu ile ya wewe kuwa padri, au ni ipi ambapo ilikuwa ni hamu yako ni kuwa padri au kujiunga na shirika, ukiachana na changamoto mbalimbali ambazo ulipita nazo?
Ni katika umri mdogo jimboni kwangu kule jimbo la Geita kulikuwa na wamisionari wa Afrika.
Ndio.
Wamisionari wa Afrika walihudumu katika parokia wakati ule mbili, wakati walihudumu katika parokia mbili. Kwa hiyo nilianza kuwaona wale na jinsi ambavyo walikuwa hawakuwa kwenye parokia yetu, lakini walikuwa wakija kuhudumu katika parokia yetu. Nikawa naona ule mvuto wa kuwa misionari, kwamba ni wote walikuwa wageni, hawakuwa Watanzania. Lakini pili kwamba jinsi ambavyo walivyokuwa wakitulea tukiwa watoto, wanavyotukaribisha, wakanipa ile hamasa ya kuwa kwenye umri wa utoto, kuwa tu kama wao, si tu wala kuwa padre, lakini kuwa tu kama wao, kwamba ni misionari nipate nafasi ya kuweza
Ndio. Ya kuwa kama wao wamisionari, kuinjilisha sehemu mbalimbali.
kuwa na watoto na watu wengine. Yani niliona hiyo, ile ndio nilianza kuiona. Kwa hiyo ile ndio ilianza kunijenga. Lakini nilivyokwenda pia kidato cha 5 na cha 6 kule
Ndio. Tabora Boys.
Tabora kuna kituo cha wanafunzi waliohudumu pale ni wamisionari wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hamu yangu ikawa kuwa misionari wa Afrika. Ndio maana hata tu nikiwa kidato cha 5 nilianza kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa mito wa shirika la misionari wa Afrika, na mara tu nilipomaliza kidato cha 6 basi nilijiunga nao mpaka pale nilipotolewa.
Misionari wa shirika.
Kwa hiyo ikaanzia hamu yangu pale kuwa misionari, lakini baadaye kuwa padre. Ni kwa sababu ya malezi, kwamba wengi tunajifunza kwa kuona wale watu ambao tumeishi nao jinsi gani wanavyofanya na wanakuwa mvuto. Kwa kwangu walikuwa mvuto sana kwa jinsi ambavyo walivyotulea sisi watoto, walivyokuwa wakitufundisha. Kwa hiyo ikaanza kunivuta kwamba niwe mtu ambaye labda niwe kama wao, hata ndiko nilikoanzia, niwe kama wao.
Ndio.
Lakini baadaye ndio nakuja kusema kwamba mpango wa Mungu, basi nimefikia hapa nilipo,
Ukajikuta umeingia kwenye shirika la watumishi wa wagonjwa Kamiliani.
la watumishi wa wagonjwa wa Kamiliani, ambao kwa kweli nimekuja kuwajua baadaye sana.
Nimewajua baada ya kuwa nimetoka kule Mount Meru University, nilivyotoka nikarudi Tabora, basi nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye pale Tabora wavulana.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alienda kusomea udaktari, alikuwa pale Muhimbili, na Muhimbili Wakamiliani walifanya huduma pale.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alianza kunipa habari za kuna shirika moja wanahudumu, wanahudumia wagonjwa na mapadre na watawa wa kiume. Kwa hiyo nikaanza kupata tena moyo, wa kujiunga nao. Kwa hiyo nikamwambia nitafutie mawasiliano, akanipatia mawasiliano, basi tukaanza kuwasiliana na baadaye wakaniita. Na nafikiri ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Hakika na imani ulikuwa ni mpango wa Mungu na hatimaye ukakamilika 2018. Kituo cha kwanza ukatuambia ukawa ni paroko msaidizi kule Mikese.
Ndio.
Na baada ya hapo ni hatua gani au vituo gani vingine ambavyo ulipitia kama utume wako?
Kwa miezi 7 au 8 hivi nilikuwa kule Mikese. Baadaye nilihamishiwa kuwa paroko msaidizi parokia Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka.
Ndio.
2018 mwezi wa 11.
Ndio.
Mwezi wa 11. Kwa hiyo nilianza utume wangu tarehe 1 rasmi, nilifika kuripoti pale. Kwa hiyo nikaanza utume kama paroko msaidizi pale. Kwa hiyo nimekuwa pale mpaka mwezi wa saba mwaka huu 2020.
2020. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema karibu mwaka mmoja na sehemu, mwaka mmoja na sehemu hivi. Kwa hiyo ndipo nilipo letwa tena hapa Mtakatifu Rita wa Kashia Goba kuwa paroko. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapa na paroko wa kwanza.
Ukawa paroko wa kwanza.
Ninaendelea kuishi karama ya watumishi wa wagonjwa kwa maana ya Wakamiliani katika parokia, kwa sababu tunaambiwa sisi tunapoweka nadhiri, tunazo nadhiri zile za kanisa kwa usafi wa moyo, ufukara na utii, lakini sisi huwa tunaongeza nyingine ya 4 ambayo ni kuwahudumia wagonjwa hata katika hatari ya maisha yangu mwenyewe, katika hatari ya maisha yangu mwenyewe.
Kamiliani na utii. Na
Kwa hiyo tunaambiwa tunapokuwa katika parokia tusisahau pia kuhakikisha kwamba tunafanya huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapa parokia ni kwetu, tukiachia tu kwamba kuna dharura, kwamba mgonjwa yuko mahali fulani anataka huduma, lakini walau tumesema kila Alhamisi ni siku ambayo tunapaswa kwenda kuwaona wagonjwa na wazee ambao hawawezi kufika kanisani, ili walau tufike tuzungumze nao, tuwasikilize, lakini pia kupata huduma kadri wanavyozihitaji. Kama ni Wakatoliki basi wanaweza wakapata huduma labda ya kupokea Ekaristi Takatifu ama kufanya kitubio, yote haya. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanya, ni katika kuishi karama ile ya shirika nikiwa hapa.
hakika natumai wana wa Goba wanafurahia sana na karama hizi za shirika la Wakamiliani. Na nitoke kidogo katika historia na utume sehemu ambapo umefanya, tuje katika mazingira ya sasa na namna ambavyo unaona wito kwa sasa hasa kwa vijana. Tunafahamu tuko katika mazingira tofauti, lakini pia ukizingatia namna vijana siku hizi kuitikia wito, zipo namna tofauti, lakini mbili ambazo sisi tunajaribu kuziona, moja ni kijana mwenyewe kuitikia kama ambavyo wewe ulikuwa unatamani uwe misionari wa Afrika. Lakini nyingine siku hizi wapo wazazi pia ambao nao wanajaribu kuwaonyesha njia watoto. Sijui kwa upande wako unazisemeaje hizi namna mbili na hali ya wito kwa sasa?
Asante sana. Zote ni njia pacha, njia pacha ambazo mmoja anachagua au mmoja anapaswa kupita, lakini zimekuwepo tangu awali. Ama unakuwa ni msukumo wa wazazi ama ni hamu ya mtu mwenyewe. Lakini iko ya tatu, ambayo Iko ya tatu ambayo kwangu nimekuwa nikiiona mara kadhaa ni mvuto wa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwamba nimesoma shule fulani, alafu watu watatu wanne tuliokuwa nao wameingia huko, basi na mimi naanzia hapo, na inakuwa sehemu ya kuitwa, inakuwa sehemu ya kuitwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo zote zinaweza kuwa sehemu. Leo hii nafikiri hii ya pili ya msukumo wa wazazi inaanza kupungua. Inaanza kupungua kwa sababu ya hizi sera za uhuru, kila mmoja anapaswa kuchagua anachotaka na vitu kama hivi.
Ndio.
Inaanza kupungua. Inayokomaa sasa ni ile hamu ya mtu mwenyewe, hamu ya mtu mwenyewe ambayo pengine wakati mwingine ilikuwa pia ina changamoto zake. Kwamba kuna watu walijisikia kuingia kwenye wito fulani, lakini kinyume chake wazazi hawakuwa tayari au jamii haikuwa tayari.
Kwa tayari ni kweli.
Haikuwa tayari. Kwa mfano anasema mzazi yeye ni mhandisi na angependa mtoto wake awe mhandisi kwa sababu anajua kwamba huku ndio kuzuri.
Ndio. Hadithi awe mhandisi.
Kwa hiyo walikataa kabisa wengine.
Ndio.
Wengine waliamini katika maisha ya ndoa kwamba tunatakiwa tupate watoto, tupate wajukuu.
Ndio. Wanataka wajukuu.
Kwa hiyo waliweza kukataa pia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwa maana hii ya hii falsafa ya uhuru, mtoto aachwe achague, inaanza kukomaa. Na ndio maana unaona kwamba hata miito imeongezeka, si tu kwenye mashirika lakini hata kwenye majimbo. Tunaona kwa mfano hapa Tanzania kumelazimika kuanzishwa seminari nyingine kule Kahama, Mwenda Kulima kama sijasahau, seminari ya Nazareti.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu kwamba ongezeko ni kubwa, na mimi nafikiri ni matokeo ya hii kwamba sasa kijana ana nafasi ya kuchagua kile anachojisikia, lakini pia watu wanaanza kuona kwamba hitaji ni kubwa, na wala maisha si kuwa na ndoa tu, kwamba wito si kuwa na ndoa tu au kuzaa watoto tu, kumbe unaweza ukaishi pia kwa namna nyingine.
Ni kubwa. Ndio.
Kwa ongezeko la miito hapa Tanzania ni kubwa zaidi, na nafikiri kwa sababu hiyo. Lakini labda hii ya tatu ambayo pia kwamba watu wengine waliamini kwamba ukienda seminarini mpaka utoboe ni ngumu, lakini kumbe wanaona kwamba mbona wale wale tuliokuwa nao wanaenda, mbona kaka zetu wamefika. Kumbe labda pengine zilikuwa hadithi ambazo zilikuwa tu zinatisha, kwa hiyo watu wanaogopa kwenda kwa sababu wanajua ukienda huwezi kumaliza na vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi vitu vimekuwa wazi zaidi, watu wanaona, kwa hiyo wanasema kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ongezeko limeongezeka, na niendelee tu kusema kwa maana ya kwamba hizi njia tatu tulizozitaja, labda na zingine ziko ambazo tunaweza tukazitaja kwa namna nyingine, lakini kubwa ni kuzingatia hamu ya moyo. Moyo wako, hamu ya moyo wako ndio wito mkubwa zaidi, kwamba moyo wako unakuambia nenda kwenye ndoa, lakini rafiki zako wameenda utawa, upadre, alafu na wewe unaamua kuacha kufuata moyo wako, huko utaenda kuwa mateso, kwa sababu moyo daima utakuwa unataka kitu kingine kuliko kile ambacho unaenda kukiishi.
Ndio.
Na itakapotokea hauko tena na wale rafiki zako, uko peke yako, changamoto kadhaa utakapozipata utajikuta unaanza kujilaumu mwenyewe na labda hata kusingizia wengine. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kusikiliza hamu ya moyo, na hii ndio inayofanya uweze kubaini wito wako hasa ni nini. Tukifanya hivyo, basi ni wazi kwamba tutakuwa tunafika kufanikiwa kadri inavyowezekana.
Kabisa. Na baba, umezungumza pia hapa kwamba pengine kuna wengine walikuwa wanaona ni kufika yaani mpaka utoboe uwe padri sio kazi rahisi. Na imani pia na wewe kuna baadhi ya changamoto ambazo umezipitia, walau chache utushirikishe.
Changamoto ziko kadhaa kwa sababu safari yangu haikuwa nyepesi moja kwa moja, kwamba nimetaja mwenyewe Niliwahi kujiunga na shirika la wamisionari wa Afrika nikiwa mwaka wa kwanza falsafa nikatolewa.
Ndio.
Ile ikawa changamoto. Ni kweli kwamba kuna mahali unakosea, lakini unapokosa kila ambacho ulikuwa unafikiri kukifanya kwa wakati ule, kuna kitu kinakuja. Na mara kadhaa huwa tunasahau kwamba kuna mahali huwa tunakosea. Kwa labda hata tunawalaumu wengine kwamba yule amesababisha, yule, lakini kumbe kuna mahali ambapo tumekosea. Kwa hiyo ilitokea kwenye maisha yangu. Basi nikarudi nyumbani, nikaanza kufanya maisha yangu kwa mfumo mwingine, nikaamua kwenda chuo kikuu, lakini bado kukawa kuna changamoto nyingine. Nikarudi, nikaenda kufanya kazi, nikafanya kazi, lakini baadaye tena nikarudi. Kwa hiyo nimefika kule nikiwa Nairobi kule Kenya, mwaka wa kwanza wa teolojia, nikalazimika kuhamishwa tena kuja sehemu nyingine na kuwaacha wengine kule. Kwa hiyo haikuwa rahisi vile, haikuwa rahisi, lakini yote yalikuwa ndio safari, yote yalikuwa ndio safari. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini mimi bado ninaamini kitu kimoja kwamba mpango wa Mungu daima huwa unakamilika.
Ndio. Ulimaliza, yani ulifanya kusoma kozi nzima.
Sikumaliza kwa sababu ni semester tu ya kwanza, changamoto ilikuwa ya fedha. Kwa watu ambao waliniahidi kwamba wangeweza kuniunga mkono, kwa hiyo wakapata changamoto, kwa hawakuweza.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kupata fedha kwa ajili ya chakula, sikuweza kupata fedha kwa ajili ya ada.
Ndio.
Kwa hiyo ikanilazimu tu niache.
Lakini ulisoma kwa miezi kadhaa.
Kwa hiyo walau mwezi mmoja hivi na nusu, mwezi mmoja na nusu hivi, ndio muda mchache kabisa sikuweza.
Okay, muda mdogo sana.
Kwa hiyo ndio changamoto zenyewe za maisha.
Ni kweli.
Changamoto zenyewe za maisha.
Baba, tunakushukuru, tumepita sehemu ambayo imetuweza kutufikisha katika safari yetu hii ya wito, na wengine wameweza kufahamu safari ya wito ilikuwaje. Lakini tunapomalizia basi, machache ya kumalizia, moja kabisa ni kuhusiana na, sijui tunawekaje hili, lakini kuna vipaji, kuna karama. Na uzuri wewe upo katika shirika hili la wanaotoa huduma kwa wagonjwa, pengine wengine wanaweza wakatamani sasa kujua vizuri. Mwanzo ulikuwa unaelezea tu, wafahamu vizuri tunapozungumzia hizi karama zina maana gani na tunaziishi kwa namna gani, na kwa upande wake wewe una usemi gani kuhusiana na karama, hasa wewe ukiona kwamba umechagua una karama hiyo na umeamua kuishi.
Asante sana kwa maana ya lugha ya Kiswahili, labda nisiingie huko kwa sababu naweza nikajikuta ninashindwa kutofautisha kuhusu kipaji, kuhusu karama.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati mwingine kwa mazoea tunaweza tukasema, mimi naweza nikaona kama kwamba kimoja kiko ndani ya kingine, kimoja kiko ndani ya kingine.
Ndio.
Ninachoweza tu kusema ni kwamba karama ni kile ambacho mtu anakihisi, anatamani kukiishi, anakipenda kukifanya kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anafanya. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo tunakutana nayo huwa tunalazimika kuchagua kile ambacho tunakipenda kukifanya. Kwa hiyo kwa mfano tunayo mashirika mbalimbali ambayo yana kitu ambacho yamekiweka mbele kwamba hiki ndicho ambacho tunapaswa kukiishi. Watumishi wa wagonjwa wao, Mtakatifu Kamili mwanzilishi, yeye aliwiwa, aliguswa kuwahudumia wagonjwa kama kumhudumia Kristo, kama kumhudumia Kristo. Kwa hiyo sasa hii imetangazwa kwamba jamani, kuna mtu aliishi hivi kwa kutoa maisha yake yote, nani mwingine? Kwa hiyo tunapochagua kwamba nataka niingie kwenye shirika la watumishi wa wagonjwa, si kwa sababu ya kuwa padre. La kwanza ni kwamba nikawahudumia wagonjwa kwa mfumo ule ule ambao mwanzilishi alitamani. Kwa hiyo tunaanza kuingia pale, Kwa hiyo hii tunaita karama. Karama kwa maana ya ule mfumo, mtazamo ambao tunapenda kuuishi. Sasa kipaji ni ule sasa uwezo wa kuishi ile ambayo mimi nafikiri kuishi ile karama.
Ni kweli.
Kwamba tunaweza tukawa wote wakamiliana, lakini kuna mmoja anaweza kafanya vizuri zaidi, na akiongea na mgonjwa unaona mgonjwa anafarijika, anafarijika kwa sababu ana uwezo, ana kipaji cha pekee, ana kipaji cha pekee.
Ana zaidi. Anafaidika.
Lakini labda yuko ambaye ana hata tukiita ni karama, lakini ana kipaji ambacho akisali na mgonjwa, labda mgonjwa huyu kuna kitu kinatokea cha namna ya pekee ambacho si cha kawaida, si cha kawaida. Kwa hiyo hii sasa ninaweza kuita mimi ni kipaji, kwamba huyu anacho, huyu mwingine hana. Lakini karama ni ule mtazamo, mfumo ambao tumeamua kuishi, kwa maana ya kwamba sisi Wakamiliani ni kuishi kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa hata katika hatari ya maisha yetu wenyewe. Sasa kipaji ambacho mmoja anacho na mwingine anacho, sasa hii inabaki kwamba matokeo ndio yanayoeleza kwamba huyu kwa kweli ni tofauti na yule mwingine, kwa sababu huyu ana kipaji zaidi, lakini kuishi karama ile ile, kuishi ile karama ile ile.
Ile
Kwa hiyo kama tu tunavyoweza kuwa wana michezo, tunaweza tukaenda wote, tunapenda kabisa kukimbia, tunapenda kucheza mpira wa mguu, lakini kuna mmoja akicheza unaona kuna kitu cha pekee ambacho kila mmoja anasema, huyu mtu mbona hata tukifundishwa wote darasa moja, lakini yeye akifanya anafanya tofauti kidogo na wengine.
kimbia, unaona burudani, ndio amebarikiwa.
Kwa hiyo tunaona kanisani tukizungumzia maisha yetu ya kanisa kwamba hata tunapoimba, wote tunaweza kuimba, wote tunaweza tukapenda kuimba, tunaupenda ule utume, tunakuja kufanya mazoezi, lakini kuna mmoja akiimba unaona kwamba tunasema huyu ana kipaji, ana kipaji, ana kipaji. Kwa hiyo nini cha pekee? Labda tuwaachie
Watazamaji au
si watazamaji wala ambao tunaokutana nao.
tunakutana nao, ndio
Mimi kama padre kuna watu ambao nakutana nao kwa maana ya kwamba ninapohudumu wao, sasa kuna vitu wanaweza kusema kwamba huyu ana cha pekee kuliko yule.
wanaona Padre Mashauri ni kweli,
Binafsi siwezi kwanza kuvitaja,
ndio.
lakini niamini kwamba yawezekana kuna vingine ninavyo hata mwenyewe sijui, lakini wao wanajua. Kwa hiyo watu ambao tunaowahudumia, watu tunaokutana nao katika utume, wao nafikiri wanaona kwamba tumekaa na mtu hiki anakiweza, hiki nafikiri alipwaya. Kwa hiyo huyu ana kipaji kile anacho kuliko huyu. Nina moja tu ambacho nakijua kabisa kwamba hiki sina.
Hicho ndo ambacho nilikuwa nataka tufahamu.
Kile ambacho sina.
Ehe. Ah, huna tena.
Kile ambacho sina, ni kipaji nilicho nacho sijui, lakini kile ambacho sina nafikiri nacho najua, kwa mfano, kwa sababu huwa najaribu kupambana kuimba.
Sina. Kipi? Ndio. Ah.
Kuimba.
Baba, inabidi kidogo.
Kwa hiyo inabidi nipambane kidogo, yani kuimba,
Hebu ili sasa wanaoona waseme kwamba unacho au huna, tujaribu basi kidogo.
yani kuimba. Sasa wale naokutana nao wanajua kwamba huwa napambana, yani ili niimbe lazima nipambane.
Ehe. Sasa leo baba unakutana na jamii ya watu wa mtandaoni. Hebu kidogo wasikie.
Hao wa mtandaoni nafikiri zile comments wataziona kwamba kuna watu watasema kwamba yule bwana tunamjua kwa kweli kuimba.
Ndio nasema baba.
Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba huwa napambana.
Kuimba una maana gani? Kuimba una maana maana hata mapadri tunaona wakiimba pale wakati wa misa au
Ndio, lakini ninachozungumzia ni kwamba mpaka nikaimba lazima nipambane, yani nifanye mazoezi, nikikaa baada ya muda fulani nitasahau, sijui unajua.
Okay.
Kwa hiyo hiki nasema najijua, lakini vingine ni nini nacho, lakini nafikiri watu wanaokutana nao wanaweza wakawa wanaeleza, na tutegemee tu kwamba tutakuwa tunapata.
Ndio.
Lakini kwa ujumla wake ni kwamba karama na kipaji, kwamba uwezo wa mtu kufanya kitu fulani, ile kwangu naweza nikaita ni kipaji, kwamba ana jambo la pekee, anafanya kile kile ambacho wote tunafanya, lakini yake akifanya kinakuwa tofauti,
Kipaji tofauti
Lakini kuna ile ya pamoja, karama ni kwamba tunayo, kwamba lazima tusali, lakini kuna mtu ana kipaji anaweza kusali kwa muda mrefu.
tunayo, tunaishi. Yeah.
Anaweza kusali kwa muda mrefu, mwingine wote tutakuja kusali, lakini tukianza kujipanga tunashindwa. Kwa hiyo huyu anayeweza tunasema huyu ana kipaji cha pekee. Karama inabaki ile kwamba hili ni mfumo wetu wa maisha na ndio tumeuchagua tuweze kuishi. Kwa mfano maisha ya ndoa,
Ndio.
watu wote wameoa na kuolewa, lakini kuna watu wanaishi hata wanakuwa mvuto kwa wengine, kwamba hata wakigombana wao ni vyepesi kumaliza migogoro yao.
Matatizo yao.
Na kila mtu anashangaa, sema hata lile jambo limeisha. Nafikiri wana kipaji cha kuishi ndoa.
Wako wengine kidogo tu
Mpaka mtaa wa 10 wanaweza kujua leo.
si licha tu ya mtaa wa 10 ni kwamba ndio tumeishia hapo, hatutaki tena, hatutaki tena. Kwa hiyo nafikiri kunakuwa kwamba karama wanayo, lakini kipaji nafikiri kinapwaya.
Ndio. Paji.
Kwa hiyo wanabidi waanze kuweka sasa mapambano kwamba tuishi kufuatana uwezo wetu na unafikia wapi. Ndio uzuri wa karama, kwamba karama tunaweza tukaishi kufuatana na uwezo wetu ulipo, na angalisho kwamba tusilazimishe tufanane kwa maana ya vipaji. Kwa hiyo utaona tunaishia kwenye magomvi kwa sababu nataka nifanane na yule, na kama sasa mimi ni mkubwa kwa mfano, alafu mdogo ana uwezo mkubwa, kwa hiyo mimi naanza kumzuia zuia ili kisionekane pia.
Na fulani ana uwezo mkubwa.
Sasa hii unaona tunaanza kushindwa kufanya. Kwa hiyo tukubali kwamba kuna watu wana vipaji kwa maana wana uwezo wa tofauti, lakini karama ile tunaweza tukaishi wote, lakini mmoja kaishi tofauti na mimi mimi naweza kuishi.
Nikushukuru sana baba kwa kuweza kuwa nasi na kutupa haya machache, naweza nikasema natumai sio historia nzima ya safari ya wito, lakini walau tumeweza kutoka na kitu kidogo. Lakini pia kwako mtazamaji wa Jugo Media, nikushukuru kuweza kuungana nasi. Nafikiri umeweza kufahamu na unaweza ukasema sasa hapo kwenye comment, yeah. Ukiniangalia unaweza ukasema tu kipaji fulani Dani unakiweza zaidi. Kama baba ambao wamesema, basi ninyi ndio tunategemea mtuambie kipi ambacho tunakifanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa leo nilikuwa na Padre Joseph Mashauri wa shirika hili la Wakamiliani wanaotoa huduma kwa wagonjwa, nimpe nafasi hii basi walau atukaribishe wale ambao tuko tayari kuingia katika shirika hili. Pengine ni vitu gani baba ambavyo shirika linahitaji? Labda pengine mimi leo kijana natamani kujiunga nanyi.
Kwanza kabisa ni hamu ya kuishi ile karama ya shirika, kwa sababu ukitamani tu kuwa padre au mtawa wa kiume kwenye shirika letu utanyanyasika, kwa sababu tunachoanza nacho ni kwamba tuishi upadre, tuishi utawa wa kiume kwa kuwahudumia wagonjwa. Kwa kama hauna hamu ya wagonjwa utaishi, lakini utakuwa unaishi kwa huzuni, kwa sababu habari tutakazokuwa tukishirikishana, msisitizo wetu utakuwa ni kuhusu wagonjwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ile hamu ya kuwahudumia wagonjwa, lakini kwa ile hali sasa, hadhi ya ama padre ama mtawa wa kiume.
Na kuna shirika la watawa wa kike labda Kamiliani wapo?
Wapo wa makundi mawili. Kuna kundi la kwanza wanaitwa Camillian Sisters ambao kwa kweli hapa Tanzania bado, lakini kuna kundi lingine linaitwa Daughters of St. Camillus, Daughters of St.
Yes.
Camillus wako, lakini hapa tunazungumzia sisi ambao ni mapadre na watawa wa kiume. Sasa kwenye malezi yote, ukishakuwa na hii hamu, lakini lazima kuna malezi, Ili uwe padre, sisi tunapelekwa kwenye vyuo ambavyo vina hadhi ya vyuo vikuu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima hata ufaulu wako uingie kwenye ile level au hatua ya kujiunga na chuo kikuu, kwa sababu udahili kama haufikii pale, tutakupenda, lakini tukikupeleka kule wale wa chuo watasema bahati mbaya, nenda ukanyoshe vigezo vikikaa sawa.
Level. Kikuu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashauri vijana waliohitimu kidato cha sita na kwa ufaulu ambao unaweza kuwafanya kujiunga na chuo kikuu, wanakaribishwa sana wakiwa na ile hamu ya kuwahudumia wagonjwa.
Kwa
Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima tutengeneze mazingira ya kuweza kuingia. Kama tutapata namna yoyote ya udahili ambao unakubalika, basi wanakaribishwa. Lakini kwa watawa wa kiume unaweza ukawa umefanya labda kidato cha 4, alafu umekwenda umesoma kozi yoyote ya afya, alafu ile inaweza kukusaidia kujiunga na kwa lengo la kuwa mtawa wa kiume. Kwa hiyo vijana wote tunawakaribisha sana, kwa sababu tuna wagonjwa ambao tayari wanaumwa, lakini pia tuna sisi ambao ni wazima tunaweza kuugua.
Asante.
Kwa hiyo sisi shirika letu halikomei tu kuwahudumia tu wagonjwa, lakini pia kuwasaidia hata watu wasiugue.
Kutoa elimu ya kuwasaidia watu kupambana na magonjwa, unaona. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu muhimu sana kwetu kwamba hatusali kuomba watu waugue ili tukatoe huduma, lakini tunafanya pia juhudi kuwasaidia watu
Watu wasiumwe.
wasiugue. Hii ni kwa maana ya hali ya kimwili kwamba tunaweza tukafanya kazi kama walimu mahali fulani, lakini tukiwa huko kwenye kazi tunawasaidia watu wasiweze kuingia kwenye hatari ya kuwafanya wawe wagonjwa. Tunapoona mfano mfumo wa mtu ambao wa maisha yake kwa chakula, kwa mazingira yoyote unampelekea kwamba ataenda kuwa mgonjwa, ni sehemu yetu pia kumsaidia mtu huyu kukuza ufahamu kwamba mfumo ule utakuletea shida ama utaingia kwenye kisukari ama utaingia kwenye mambo ya pressure na vitu kama hivi. Kwa ni sehemu yetu ya utume, sehemu yetu ya utume. Lakini pia kiroho, hatuwi wagonjwa tu kwa sababu ya mwili, lakini tunaweza kuwa pia wagonjwa kwa sababu ya roho. Kwa hiyo ni sehemu yetu. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa lakini si kwa sababu anaumwa kwa maana ya kimwili, lakini kwa sababu amekutana na changamoto fulani zimemfanya awe mgonjwa. Tumemfanya mgonjwa. Shinikizo la damu tunaona, hata haya yanayokuja magonjwa ya kimwili, kwa mfano vidonda vya tumbo, utaona vimeanza kwenye msongo wa mawazo na vitu kama hivi. Kwa hiyo pia kiroho ni sehemu yetu ya utume kwamba tuwasaidie watu waimarike kiroho. Ukiwa na roho ambayo imeimarika, utakuwa na mwili ambao ni salama.
Salama.
Ukiwa na mwili salama na roho yako itakuwa imeimarika.
Itakuwa salama.
Kwa hiyo lazima tuviunganishe vyote kwa pamoja. Kwa hiyo waje vijana ambao wana hamu ya kusaidia jamii, kwa maana hiyo kwamba ama watu hawa wasiingie kuwa wagonjwa, lakini kama ni wagonjwa pia tupate nafasi ya kuweza kuwahudumia katika mazingira yao, lakini pia kuwasaidia watu katika mazingira ya kiroho. Ndio.
Asante sana, nami ni kushukuru wewe mtazamaji wa Jugo Media ambaye unafuatilia matangazo haya. Kipindi ni Wito Wangu, nami ni Daniel Anton Lingwentu nikikushukuru kuungana nasi, na tulikuwa leo na Padre Joseph Mashauri ambaye ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia Goba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vya Jugo Media, lakini pia nikutakie utazamaji mwema katika kipindi hiki cha Wito Wangu, ambapo pia unaweza ukakipata kupitia kurasa za YouTube za Radio Maria Tanzania. Na tukiwa pamoja kabisa tunaposhirikiana, basi nimkaribishe Baba Paroko, Baba Joseph Mashauri, utufungie kipindi chetu kwa sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunapokumbuka na kuzingatia maneno yale ya Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili yanatualika kwa kusema, kila anayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, abaki imara, hatikisiki kamwe. Na kama vile mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, ndivyo ambavyo Bwana anavyowazunguka wale wote wanaomtumainia sasa na hata milele. Tuombe. Ee Mungu Baba, tunakutumainia, tunakuomba utuimarishe katika safari ya maisha yetu, hasa kwenye ule wito ambao wewe mwenyewe umetuitia. Tutakapokutana na changamoto, utufanye tuwe imara, tusitikisike. Lakini uendelee kutulinda kama ambavyo mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, utuzunguke kwa wingi wa malaika wako, ili tusiweze kushambuliwa na mashambulio yoyote ya adui mwovu, tuweze kujaliwa wingi wa amani na furaha katika maisha yetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante.
Asante sana.